Ninyi si watu wadogo. Inawezekana mkawa na maumbo madogo, lakini ninyi si watu wa kudharauliwa. Anaweza akawa wanawazidi mshahara, lakini ninyi kamwe msidharaulike, na ninyi msitangulize kujidharau, kwa sababu matatizo mengine ninyi wenyewe mnajidharau. Unajiona you are too weak. You are supposed to be very strong. Ili mpractice haya ninayowaeleza. Otherwise kuwaita kwangu hapa nimepoteza muda wangu. Nataka mkitoka hapa mkaseme we are strong and we are going to do a strong thing. Ninyi mnaweza. Ndugu zangu, sidhani kama ni wakati mwafaka wa kuzungumza sana na kupotezea muda wenu. Nipende kuwashukuru tena sana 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 kwa kuja kwenu. Narudia kusema hapa ni kwenu. Hapa ni kwenu. Mimi ni mpangaji tu hapa Ikulu kwa muda, lakini mnaoamuaga nani aende kwenye Ikulu ni ninyi na Watanzania. Kwa hiyo kamwe siwezi nikafika hapa nikaanza kujiona kiburi. Hapo wamekaa mpaka Wajerumani. Hilo jengo limejengwa na Wajerumani. Wakaja Waingereza wakakaa. Akaja Nyerere akakaa. Akamaliza miaka yake 27 ijui ngapi akaondoka. Akaja Mwinyi amekaa akaondoka. Amekuja Mkapa amekaa akaondoka. Amekuja Mzee Kikwete amekaa ameondoka. Na mimi nitakaa nitaondoka, atakuja mwingine. Kwa hiyo Ikulu ni mahali pa Watanzania. Ndiyo maana sikusita mimi kuwakaribisha hapa. Ninajua mko mahali safi, salama na ni mahali penu. Na nilifikiri ni eneo hili tu ambapo naweza nikakaa na ninyi tukazungumza vizuri. Kwa sababu saa nyingine ninapokuja wilayani kule hata mikoani wala hawawasogezi sogezi karibu na mimi, wanawaweka mbali. Sasa leo wanaowaona wajue mimi nimewasogeza hapa karibu karibu na ninyi. Ndugu zangu watendaji wa kata, karibuni sana, ninawashukuru sana.